ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأنبياء والمرسلين وأفضل الخلق أجمعين محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. والسلام على أمير المؤمنين وعلى ضجيعيه آدم ونوح. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ndugu zangu mashekhe nyote mliokuwa hapa mbele, tukiongozwa na mwalimu wetu na shekhe wetu, shekhe wa mkoa, na ambaye mazungumzo yake yameweka msingi mzuri wa kikao chetu cha leo, kikao cha ufunguzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini kinachoambatana na tukio la kihistoria, tukio la kihistoria la kutangazwa kukamilika kwa dini ya Mwenyezi Mungu, tukio ambalo lilitokea tarehe 18 ya mfungo tatu, afwan, ya mfungo tatu mwezi wa Dhulhijja. Bwana Mtume alitangaza kwa Waislamu wote kwamba leo dini yenu imekamilika na kwamba Mwenyezi Mungu neema aliyoikusudia kuitimiza kwa waja imetimia. Halikuwa tangazo dogo. Leo tumekaa hapa kwa ajili hiyo. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi sisi hapa duniani, na ambapo kwa hakika tunakabiliwa na changamoto nyingi katika kila sekta ya kijamii, kuanzia familia, katika misikiti yetu, katika shule zetu, katika maeneo ya kazi, katika mkusanyiko wa kitaasisi, tunashuhudia kwamba binadamu hupambana na changamoto nyingi. Familia hazijatulia. Viwango vya talaka katika baadhi ya nchi ni 50% ya ndoa zote zinazofungwa. Tena asilimia kubwa ni katika mwaka wa kwanza wa ile ndoa. Ndugu zangu, sehemu kubwa ya matatizo yetu ya kijamii yanatokana na uongozi. Uongozi katika kuendesha mambo yetu, kuanzia ngazi ya familia ambayo ni msingi wa jamii.
kuelekea katika ngazi ya msikiti, ngazi ya kitaasisi, kufikia hata ngazi ya taifa na kimataifa. Tatizo letu kubwa ni uongozi, ndio unaoleta maafa. Kwa mfano, dunia haina tatizo la uchumi, bali kuna uongozi mbaya duniani unaofanya watu wengine wakose chakula, wakose mahitaji yao. Mali iliyokuwa duniani inatosha lau kama watu wakigaiwa vizuri, lakini kwa kuwa hakuna mgawanyo mzuri, hakuna uongozi mzuri wa dunia, basi mali ile haitoshi kwa watu wote. Watu hufa maskini, na maskini sasa hivi duniani wamekaribia bilioni 1. Watu ambao wakiamka wanakwenda mbio ili wale siku hiyo, lakini chakula kinatosha duniani. Na swala hili sio kwamba limetokea kwa bahati mbaya, bali limekusudiwa liwe. Wataalamu wenzetu walioandika vitabu wanasema kwamba umaskini ni tatizo la kutengenezwa, ni tatizo la kisiasa. Kuna watu duniani ambao wanataka lazima watu waendelee kuwa maskini ili wao waendelee kuwa ni mabwana. Waarabu wanasema jawe kalbaka yatbak, kwamba ukimfanya mbwa wako akawa na njaa atakuandama, atakufuata, lakini akishiba hana shida na wewe. Kwa hiyo dunia inahitajia hivyo. Kwa muda mfupi huu tunataka tuzungumze juu ya mambo mawili, juu ya kiongozi na mwongozo, kwa sababu kiongozi yoyote yule huwa ana mwongozo anaousimamia. Tukipata kiongozi ambaye hana dira, hana mwongozo unamuongoza, hawezi kuwa kiongozi huyu. Kwa lugha nyingine, kiongozi yoyote yule, sawa sawa ni wa kisiasa, ni wa familia, ni wa taasisi, kuna mwongozo fulani ambao yeye anaufuata katika uongozi wake, la sivyo hawezi kuwa kiongozi. Kama ni kada wa chama, chama kina itikadi, kina sera, kina falsafa, kina kanuni, zile ndizo zinazomuongoza kiongozi. Kwa hivyo yule kiongozi akisimama mahala anapimwa kwamba kwa kiasi gani amefuata mwongozo. Sasa kiongozi anaweza kupimwa kwa mambo mawili. Kwanza, anaweza kupimwa kwa kutizamwa mwongozo anaofuata ni mwongozo sahihi, kwa sababu anaweza kuwa ni kiongozi mzuri lakini mwongozo si mzuri, hatakuwa mzuri. Kwa mfano, kiongozi wa kinazi, unazi ni itikadi aliyokuwa akiiamini Hitler, inayoamini juu ya ubaguzi na kwamba Wajerumani ni bora kuliko wengine. Sasa kiongozi wa kinazi hata akawa ni mzuri, hawezi kuwa mzuri, kwa sababu mwongozo unaomuongoza katika uongozi wake ni wa dhulma, ni wa kibaguzi. Kwa hiyo jambo la kwanza, ule mwongozo anaofuata, je, ni mzuri? Ni sahihi? Ni wa haki? Ni wa kiadilifu? Alafu kipimo cha pili, je, anafuata mwongozo ule? Na kinachotakiwa kwanza ni mwongozo, kisha kiongozi. Ndio maana tukitaka kusajili taasisi zetu tunatakiwa tulete mwongozo, katiba na kanuni, kwa sababu katiba na kanuni ndizo zitakazomuongoza kiongozi aongozeje, na wale wanaongozwa watampima kwa kutizama mwongozo.
Kwa hivyo mwongozo uwe mzuri na kiongozi afuate mwongozo. Tunatamani tutoe mifano mingi, lakini kwa ujumla muda hautoshi. Lakini nawapeni mfano ambao unatuhusu sote. Kwa mfano, Mungu anaposema arrijalu qawwamuna ala nisai, kwamba wanaume ni wasimamizi wa wake, wanawake ni viongozi. Nini maana yake? Na hasa nataka wanaume tusikilizane vizuri. Unapoitwa kwamba wewe ni kiongozi katika familia, maana yake unatakiwa usimamishe mwongozo, yale maelekezo ya Mungu uyasimamie ndani ya familia. Ndiyo maana ya rijalu qawwamuna ala nisai, kwamba ule mwongozo wa Mungu unausimamiaje ndani ya familia. Kwa sababu ukienda kinyume na mwongozo wa Mungu, yule mke na watoto haipaswi wakutii na kukusikiliza. Wanakupima wewe kwa mwongozo wa Mungu. Wa'muru ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Je, unasimama kuamrisha watu wako wafanye ibada? Ndio kazi yako, kutekeleza mwongozo wa Mungu. Ndio jukumu lako wewe mwanaume. La, ukiwa huswali, ni jilevi, unafanya kila maasi, alafu mkeo yeye ndio anayekuamrisha kuswali, anakusimamia, basi utakuwa umepindua aya ya Mwenyezi Mungu, itakuwa an-nisa'u qawwamatu ala rijal. Sasa yeye mwanamke atakuwa ile kaimuma akaichukua yeye, na wewe unatakiwa wewe ndio unaisimamia mwongozo wa Mungu. Sasa hii miongozo ina majina mengi, ndio kama tulivyosema, itaitwa ni sera, itaitwa ni kanuni, itaitwa ni itikadi, itaitwa ni falsafa inayofuatwa. Na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu miongozo kwa majina mbalimbali. Kwanza alkitabu, kitabu chenyewe ni mwongozo ambao Mwenyezi Mungu kauweka ili ufuatwe. Lakini vile vile ametumia neno albayinatu, ametumia neno alhuda, Mwenyezi Mungu ametumia neno as-siratul mustaqim, kufuata njia iliyonyooka ndio mwongozo wa Mungu, na umepewa sifa hiyo, sawaa as-sabil, njia ya sawa sawa ambayo imenyooka haijapinda. Sabili, njia yangu, shir'atan wa minhaja, sheria na manhaj, walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwamba mmewekewa sheria na manhaji ya kufuata, ndio mwongozo wenyewe. Basair na maneno mengine mengi mnayoyajua. Kwa hivyo Qur'ani inasifika kwamba ni mwongozo. Kisha kiongozi ni mtume. Mtume mwenyewe anatakiwa aufuate mwongozo katika kufanya kazi zake za utume, na sio afuate tu, aamini. Yani mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatakiwa aamini kwamba yeye ni mtume, ni wajibu aamini hivyo. Kwa lugha nyingine, aamini mwongozo kisha autekeleze. Ukisoma katika Suratul Baqara aya kabla ya aya ya mwisho ambayo nyote mmehifadhi, Suratul Baqara tunaifahamu, sio? Sura ndefu kuliko zote, ina aya 286 yenye fadhila nyingi na aya ndefu kuliko zote ndani ya Qur'ani, Ayatul Tadayun, ina Ayatul Kursi na aya nyingine nyingi zenye kusifiwa. Mwenyezi Mungu katika aya ya 285 anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusul, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo mtume mwenyewe amana, anaamini yale aliyoshushiwa na anatakiwa aamini mwongozo, kisha baada ya hapo ana wajibu wa kufuata na yeye ule mwongozo.
Kwa hivyo sisi sote tunatakiwa tufuate muongozo wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo kiongozi yoyote yule hawezi kwenda bila muongozo. Na Mtume katika hadithi nyingi amethibitisha kwamba hata mkiwa watatu tu mna safari, chagueni kiongozi. Kama wanadamu hawezi kukaa bila kiongozi. Lakini si wanadamu tu, hata wanyama, wadudu, ndege wanaishi kimakundi, pia hawakai bila kiongozi. Mungu katika Qur'ani anatufunza kwamba maisha ya wanyama, wadudu na wengine, wale wote ni umamun amthalukum, ni umma kama nyie. Na ndio utaona kwamba Mwenyezi Mungu kutufundisha hayo, Qur'ani kuna sura nyingi zimepewa majina hata ya wanyama, ikiwemo hiyo Suratul Baqara yenyewe, ikiwemo Suratul An'ami, Suratul Ankabuti, Suratul Nahli, Suratul Namli, Suratul Fil, Suratul Adiyat, farasi wale wanaingia katika vita kupambana. Na ndani ya Qur'ani kuna wadudu, ndege na wanyama wengi wametajwa. Mbu wametajwa, mbwa katajwa, hondo hondo ndege yule katajwa, kwa sababu wale ni umma amthalukum, wanaishi maisha ambayo wana uongozi na wao. Kwa hivyo yule mdudu chungu sisimizi alipowatahadharisha wenzake na Nabii Suleimani, alikuwa akifanya kazi ya kiongozi, alikuwa akibeba majukumu yake kama kiongozi. Na wale watu wanaosoma mambo ya tourism wanajifunza kuhusu wanyama na ndege, ni umma wenye maisha kamili na nidhamu. Ni aibu sana ukimwona mwanadamu ambaye hataki uongozi, yani hataki pawepo na kiongozi, kwa sababu hiyo ni sifa ya mwanadamu kwamba lazima awe na kiongozi. Leo hii kuna Waislamu wanaweza kukuambia kwamba sisi bwana tunamwandama mtume tu, hapa katikati hatutaki mtu, lakini ni waongo, kwa sababu katika msimamo wao huo wana ambaye anasimamia vile vile msimamo huo huo, ni kiongozi wao katika kukataa maulamaa wengine. Hatutaki marji, lakini katika hilo kukataa marji kuna kiongozi wao anaisimamia msimamo wa kukataa kuwepo na marji. Yaani kiongozi na yeye, hamwezi kukaa bila kiongozi. Mkikataa kiongozi rasmi mtakuwa na kiongozi bubu. Zamani wazee wetu walikuwa na lugha teksi bubu, yani haijasajiliwa, lakini ni teksi nayo. Una kiongozi lakini bubu ni kiongozi. Huwezi ukakaa bila kiongozi, haiwezekani. Ndio maisha ya kibinadamu. Imam Ali amebanua, anasema mtu yoyote yule lazima awe ana kiongozi, awe ni fajir, fasik au mu'min, lakini lazima awe na kiongozi. Na bahati mbaya kwamba viongozi hawa hutumia vile vile misamiati na istilahi nzuri nzuri ambazo zinapendwa na binadamu wote. Maana hata Firaun aliwaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad, kwamba mimi bwana sikuonesheni ila ninayoyaona kwamba ni sahihi, na wala sikuongozeni ila njia iliyonyooka safi ya uongofu. Firauni huyo anasema. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kukaa bila kuwa na kiongozi, kama ilivyokuwa kwa wanyama, ndege, wadudu na wengine. Ni kujidanganya. Ni sawa sana kumwambia mtu bwana, hebu kaa sekunde fulani, sekunde 2, 3, 4, 5, dakika moja bila kufikiria chochote. Kisha akakaa akasema nimezimaliza, sijafikiria chochote. Tutakwambia kwamba umefikiria kwamba hujafikiria chochote. Wewe umefikiria kwa dakika hizo kwamba hujafikiria chochote, na huko mkufikiria nako. Sasa haya ndio maisha ya kibinadamu. Wale waliokataa kwenda kwa Imam Hussein, wakakataa kwenda kwa Yazidi, wakasema saa ulazimu almasjida, hatimaye walifanyaje? Si walitoka na wakawa na kiongozi? Hawakuweza, ima uwe kulia au kushoto.
Sasa katika dunia tunayoishi watu wana mirengo mbalimbali na miongozo mbalimbali, lakini na sisi tunao ya kwetu. Walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mtu ana upande ameelekea. Lakini Mungu anasema fastabiqul khairat ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tuelewe kwamba na sisi tuna mwelekeo wetu, tuandame kule ambao tumeelekezwa, na tunatakiwa kile kibla tunachokitumia tumwangalie mwenye kibla, sio kile kibla, kwa sababu lillahi almashriqu walmaghrib, maeneo yote ni ya kwake, hayuko kule tu, lakini ameamua kule ili kututia mtihani na kwa hikma nyingine anazijua. Ndio Mungu anasema wama ja'alna alqiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Turudi sasa katika swala letu la msikiti ambalo mwalimu wetu amezungumza hapa. Ametupa hadithi nzuri sana za sisi sote kutamani kuwa katika lile kundi lenye heshima litakalotajwa siku ya Kiyama kwa sababu ya msikiti. Na ametuambia maeneo yote ni misikiti ya Mungu, lakini kuna maeneo yameteuliwa maalumu, watu wanataraddud kwenda kufanya ibada kule. Sasa msikiti, ndugu zangu, napenda tusikilizane sana. Wale wataalamu wa mambo ya jamii mara nyingi tunatumia lugha hii, wanasema kwamba familia ndio primary agent of socialization, ndio msingi wa jamii. Alafu kuna nyingine ni secondary agent. Sisi Waislamu tunasema msikiti ni mkusanyiko muhimu sana wa Waislamu. Wanakusanyika mara kadhaa kwa siku, alafu wana mkusanyiko.